Cha Baba Askofu Jacob Mameo Ole Paulo ambaye mwenzangu alikibeba miaka 18. Najua amepita katika mengi, lakini pia ninamshukuru na kumpongeza sana kwa kumaliza salama. Hongera sana. Mheshimiwa Baba Askofu Mameo, tunaongezewa sisi tulio wachungaji wa Dayosisi ya Morogoro, tunaongezewa watumishi wengine wa kuwalea. Baba Askofu Mameo pamoja na Dini Emmanuel Tengeneza sasa wanaingia katika kundi la sisi kuwalea, maana wao ni wazee sasa, na kama ni wazee, sisi tuna wajibu mkubwa wa kuangalia kwa umakini ili wasijikwae. Na sisi tunawahakikishia kama watumishi wenzenu tulioko katika shamba hili hili, tutawaangalia kwa umakini zaidi. Na tunajua sio kwamba mmestaafu mmechoka, bado mna nguvu. Mahali pengine tutawaagiza wazee mtusaidie hapa. Basi tukiwaambia mwende mzee, mkubali mwende tu. Mkubali mwende. Lakini mwisho, kabla mwisho kabisa niseme hivi, ndugu zangu, ninakipokea kijiti hiki kwa unyenyekevu. Mimi niliye mtumwa wenu wachungaji, naomba kazi yetu tuliopewa ni kuhakikisha kuijenga Dayosisi ya Morogoro kwa kushirikiana na wajumbe wote wa mkutano mkuu huu. Wajibu wetu ni kuijenga. Alipoishia Baba Askofu Mameo, sisi kazi yetu ni kuendeleza. Na kwa njia hiyo tukishikamana kwa pamoja, hakika tutajenga kitu kizuri sana. Lakini pia wajumbe wa halmashauri kuu ambaye mmeingia, mimi naomba ifikie mahali taasisi hii ambayo tumewekwa ina malengo. Ina malengo. Na kama imewekwa kwenye malengo, tutakapokutana tudaiwe taasisi inatudai nini, ili tudaiane kazi kwamba umefikia hapa, hukufikia hapa, basi tuone turekebishe kwa pamoja. Nguvu hii inahitaji ushirikiano wa pamoja, wachungaji, wainjilisti, parish workers, wazee wa kanisa na Wakristo kwa ujumla wetu. Tunachojenga, tunajenga cha Dayosisi ya Morogoro, hakitakuwa cha mtu awaye yote, ili heshima na utukufu aweze kupewa Mungu juu mbinguni. Lakini wale wenzangu wote tulipata nafasi kusimama hapa, tulitajwa kwa majina, ionekane kwamba hata kama idadi ya kura hazikuwa nyingi, lakini hazijatuondolea utumishi wetu. Sisi wote ni wachungaji, kazi yetu kubwa ni kwenda kupambana na huyo ibilisi shetani. Kwa hiyo tusimruhusu shetani aingilie katikati yetu, asitugawe. Na kwa sababu mimi sasa ndio ninapewa jukumu hili la kupokea kijiti, nitahakikisha kwamba ninyi pamoja na mimi tuwe na sauti moja, na kila mtu amheshimu mwenzake, aliye mdogo, aliye mkubwa, na kila mtu atambue kipawa cha mwenzake, ili tujenge mwili wa Kristo. Msiogope, tuko pamoja nasi. Mdogo wangu huyu, naomba usimame tafadhali.